Endapo wewe ni mpenzi wa nyimbo za Injili, basi usikae kitako, bali kaa barabara tayari kwa bonge la burudani kutoka kwa mcheza santuri DJ Euphoric.
Na rehema zako ningekuwa wapi mimi bila upendo na fadhili zako? Maisha yangu yangekuwa bure.
Wengi wanaopata fursa ya kushuhudia DJ Euphoric akifanya mambo yake nyuma ya mitambo, kando na kufurahia burudani, wao hubaki kinywa wazi kwa sababu yeye huburudisha akiwa kwa kiti cha magurudumu.
Na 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 na. Wacha nisifu Baba, ni mabudu nani?
Nilianza kuwa DJ like 2 years ago wakati nilijoin a DJ school hapa Hurlingham. Nilijoin nikiwa katika hii hali tu nikitumia wheelchair. Nilianza kutumia wheelchair nikiwa 16 years.
Kwa sasa ana miaka 25. Ilikuwaje hadi akajipata katika hali hii?
Nilikuwa sawa, then sasa nikaamka asubuhi moja, then it was like kufeel some pain kwa joints. Sasa ikakuwa tu ile itaisha. Ilikuwa 207 hapo. Sikuwa najua labda ingeishia kufikia kutumia wheelchair. Ilikuwa hivi, ile time nilikuwa admitted hospitali, so kwa mguu, hizo joints za miguu ili develop ni kama some wound. Hizo wound, so the doctors ama the nurses huko walisema tuache kwanza zipoe. Wakanipatia kiti cha magurudumu nikiendelea kusema, wakisema kuja mazoezi utakuja kuwa sawa.
Hapo ndipo DJ Euphoric akaanza ukurasa mpya wa maisha ya kutumia kiti cha magurudumu.
Kumove from hiyo life ya kutembea tu ya gurudumu ilikuwa ni challenge kubwa sana. So ilikuwa inabidi bado ujiaccept ndio uanze kutoka sasa kwa watu.
Kila anapoweka vidole vyake juu ya mitambo hii, muziki unakubali wito wa kupasua anga.
Willy Willy Willy. Na manane nane size it. Nalemba aliamua awa aliamua DJ Mo akamua awa.
Teddy B.
DJ Mo umemupa ni wake namba 8 size. Kroba ukamupa ni wake na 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 na. Gloria Muliro ukamupa ni wake.
Kuna watu nilikuwa nasikizanga sana wa ma DJ, kina DJ Adrian. Sasa ikakuwa niko na hiyo passion. Sasa by the time sasa nimeanza sasa nakuja tena kutumia wheelchair, ikakuwa kidogo nimepoteza tu hiyo ya DJ, but after hapo nikuja hiyo nini ya DJ bado ikakuja. After sasa nimeanza kucheki naweza move peke yangu tu niko kwa wheelchair nini nini, then hiyo bado feeling ya DJ bado ilikuwa strong.
Ametangamana na wasanii watajika, wengine wao wakiwa ndani wake wanaomfaa kwa hili au lile.
Mteja akinipigia simu mi siogopi, namwambia hali yangu. Namwambia mimi niko na hivi na hivi, so itabidi tumepanga mahali fulani ambapo itani favor mi kufika. Na kama siwezi fika nitakwambia.
Anasema kwamba mashabiki wengi hushangaa wakiona kwamba yeye ni DJ ilhali anatumia kiti cha magurudumu.
Kuna ingine nimefanya matunda huko Kakamega na kina Papa Dennis. So hiyo watu walikuja wengi sana. Watu wanakuja ni mpaka yani msanii akiperform asikize wanataka tu kuangalia kenye unafanya.
Wewe ufeel aje unapoona kwamba mashabiki wanakuja karibu na wewe, wanataka tu kuona unavyospin?
Mi hufeel poa kwa sababu ukimalizia hiyo gig kuna msee anakuambia, manze mimi nataka kuwa kaa wewe, nataka tu kucheza kaa venye unacheza.
Kazi hii ndio inampa mkate wake wa kila siku, na miongoni mwa ndoto alizonazo ni kumiliki shule ya kutoa mafunzo ya kucheza santuri na pia kumiliki studio. Nilipomuuliza mbona akachagua kucheza nyimbo za Injili, alisema kwamba kwake ni njia moja ya kumrudishia Mungu shukrani.
Familia yangu inanisupport sana.
Kwanza wazazi sana, nikiwaambia mimi nilikuwa nataka kufanya DJing, walikuwa like, uko sawa kabisa, hiyo ndio kitu nataka. Then nikawaambia, then wakasema, sawa, kama hiyo ndio kitu nataka, then go for it. Sasa si tuko support yetu yote uko nayo.
I remember when he started, he used to go to school. I'm the one who sometimes used to push him to school. Yeah. And that really gave me, there's that thing that you feel like a sister. You are so happy about your brother. You need to support him. It's so exciting. He's disabled, and that gives me a challenge. He's very determined. It makes me see that there's hope in life, because he didn't sit back and say, I'm disabled. Now let me just relax. He went ahead and to learn more and do his thing, which he feels he's much better doing it.
It's really an encouragement, and it really gives everybody hope, because it's not just something kawaida, it's something extraordinary. I think I would say it's extraordinary.
Anadokeza kwamba usafiri ni changamoto maadamu kuna wahudumu wa matatu ambao hukosa subra.
Kuna wengine hawana hiyo subra. Kuna wengine as in akikuja hiyo gari haijabeba mtu. Lakini sasa by the time angalia akunje hiyo kitu anasema, hey manze, time ba, time ba, twende. Unacheki? But kuna wengine wenyewe wana subra. Then bado hata watakubeba. Watakuinua, wakukalishe kwa kiti na wakuulize kama uko sawa.
Yote ya yote, ana imani kwamba atatoboa. Anatoa nasaha kwa wenye hali kama yake na pia kwa wale ambao ni wepesi wa kukata tamaa.
Unajua ukikaa na disability inamaanisha ati maisha imeisha. Kwa mimi hupitanga tu hivi na checkingi nasema sipo msee ana miguu, ndio sasa hiyo ni ulemavu. Lakini sasa ana mikono na hii mikono ndio amebeba tu hiyo kitu ana. Unacheki? Na hii mikono anaweza itumia kufanya kitu fulani.
Victor Wetende, Ebru Magharibi, Nairobi.